Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana katika Manispaa ya Kigamboni. Na hapa tupo kwenye jengo letu la kujifundishia pamoja na ofisi za walimu. Kwa hatua iliyofikiwa sasa hivi ilikuwa ni hatua kumwaga zege kwenye slabu ya pili. Tumemwaga sehemu kama nusu ya slabu, bado imebaki nusu ya slabu ambayo tayari kumeshasukwa nondo, kilichobaki ni kwa ajili ya kuja kumwaga zege. Ukubwa wa eneo hapa tuna square mita 74,576, ukubwa wa eneo lote, ambayo itakuwa na miundombinu ya kama jengo hili la kwanza, kuna dining hall, kuna dormitory, kutakuwa na laundry, kutakuwa na sick bay pamoja na viwanja vya michezo.
Madarasa yote yaje yawe ni smart classes. Lakini mbili, maana ni kwamba lazima kuwafundisha zaidi watoto kulingana na ulimwengu wa sasa. Na jambo la tatu, katibu tawala mkoa, simamia uratibu wa pesa zile ambazo wakurugenzi waliambiwa zije ili mkandarasi asisimame kwenye hii first phase. Bilioni 9 sio pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana, lakini sio pesa nyingi sana. Tukisimamia kwamba kwa sababu hapa kuna watoto karibu 2000. Na leo population tulionayo leo Dar es Salaam kuna watoto, tuna watu si chini ya milioni 5,385,000 almost. Kwa hiyo ukiangalia ni how the only counted. Kwa maana tunaamini kwamba ni sensa waliohesabiwa. Sasa birth rate na inakuwa ni kubwa sana. Kwa lazima tuangalie, tufanye projection ya chini ya miaka 50 baadaye, kwamba je, shule zetu hizi zitakuwaje? Kwa hii structures tunazojenga leo tunajenga kwa ajili ya uhai wa si chini ya miaka 30 mpaka 50 ijayo, kwamba shule hatuwezi kuibomoa. Kwa hiyo ukiangalia shule za msingi tunazosoma leo ni zile ambazo ama zilijengwa miaka 60, then baada ya hapo kulingana na mpango wa elimu ya shule za msingi, kulingana pia na utawala wa Mheshimiwa Rais Samia, wamekuja wamefanya kuzijenga upya, lakini katika maeneo yale yale na katika ukubwa wa viwanja vile vile ambavyo viliwazwa na wazee wetu wa miaka ya 60. So we need of course again to have our own thinking katika masuala haya ya shule. Miradi iko mingi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kwamba maelekezo yake kwetu lazima tuyatekeleze ili watoto ikiwezekana by mwakani mwezi wa 6 watoto waanze kusoma kwenye shule hii. Na hilo tunaweza. Mpaka mwakani mwezi wa 6 tunaweza. Angalau tukasema maximum tumejenga shule kwa miaka miwili. Sababu kama walianza 2024 mwezi wa 3, maana yake ni kwamba mpaka 2025 mwezi wa 3, 2026 mwezi wa 3 tunakuwa almost have 2 years ya first phase, then tunaendelea tena phase nyingine. Moja ya taasisi ambazo zimepewa heshima kubwa ni taasisi ya VETA. Kiasi kwamba hata leo chuo chochote kikija leo sidhani kama kinaweza ikawa reputable to the extent ya kuizidi VETA. Anayeweza kufifisha thamani, muonekano na kila kitu kuhusu VETA ni ninyi watumishi wa VETA. Kwa ninyi ndio mnaweza kufifisha kabisa ikaonekana kabisa taasisi hii sio nzuri. Kwa jambo la kwanza, nadhani jambo la kwanza tuendelee kuwa washauri wazuri. Na mimi kwa sababu pia nakuwa na Mheshimiwa Waziri mara kwa mara, majengo yote ya mkoa wa Dar es Salaam tumekubaliana haya ya taasisi kwa sababu ya ufinyu wa eneo, majengo haya kuanza kuyajenga kwa njia ya magorofa. Ni bora mkao mna one building ambayo ni stand alone lililokwenda juu na madarasa mengine yote yakawa hapo na watu wakaanza kufanya kazi na maeneo yote yakawa reserved, kwa sababu majengo haya, fuateni mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni plan ya miaka mingi sana, tena ikiwezekana hata kabla mkoloni, miaka hiyo. Lakini ukienda leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka leo, ukienda maeneo ya kule Changanyikeni, ukienda maeneo ya kule Msewe, bado kuna maeneo mpaka leo yako reserved not less than 50 years after. Kwa hiyo na sisi hapa kwenye haya maeneo ukijenga hapa hapa hapa, mwisho wa siku utakuja kuanza kuyabomoa. Kwa hiyo itakuwa ni wastage of resources, wastage of financial resource na vitu vingine. Tanzania leo inajiegemeza kwenye elimu ya amali, kwa maana ya elimu ya vitendo, ili watu waweze kupata skills. Wanafunzi wanaomaliza VETA leo ajira zao ziko nyingi sana kuliko pengine hata mwanafunzi anayemaliza chuo kikuu. Hii ni kwa sababu huku tuko kwenye tertiary schools ambazo Watu wanapata yale mafunzo ya ujenzi, uchongaji, ushonaji, vitu ambavyo ni practical kila siku. Kwa hiyo nitoe ushauri kwamba ni muhimu sana sasa kuanza chuo hiki, hata kama kuna majengo machache yamekamilika, lakini mforce ili angalau baadhi ya vitu vianze. Na mimi nitakapokutana na Mheshimiwa Waziri pia mwenye dhamana ya masuala ya elimu haya, nitamueleza pia kwamba ni vizuri pale Kigamboni chuo kikaanza pia. Wizara, katibu mkuu nitamueleza, na hata rasi atafanya pia mawasiliano na katibu mkuu anayehusika ili pia kuruhusu fedha kidogo ziweze kumalizia, vinginevyo miradi hii itabaki kuwa ni white elephant project. Kila mwaka itakuwa tunatoa maji, tunafanya kitu gani, lakini mwisho wataalamu wasaidie kutengeneza drainage system ambayo iko strong, drainage system ambayo itasaidia masuala mbalimbali, lakini zaidi pia isaidie storm water system ambayo inaweza kuwepo hapa kutoa maji yaliyoko hapa, maji ya mvua na kila kitu, kwa sababu kama ulivyosema hamko mbali kutoka huu usawa wa bahari. Mifereji hiyo isipokuwepo hapa, nyakati za mvua itabidi mwe mnafunga chuo kwanza, mvua zikiisha mnarudi tena kwenye chuo. Sasa hiyo itakuwa sio jambo zuri. Kwa mbuni mifereji hiyo nani vizuri ili ianze kutekelezwa, na pale mtakaposhindwa muwasiliane mara moja na katibu tawala mkoa ili tuweze kuwasiliana na katibu mkuu wa wizara anayehusika kwa ajili ya chuo hiki kuanza kazi haraka. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameziratibu ili sisi tuweze kuzipata. Zisipozaa matunda leo, maana yake ni matusi kwake, ni matusi kwa nchi. Kwa ili kuavoid kuwa nchi kutotukanwa, maana yake ni lazima sisi chuo hiki kianze ili kuthibitishia umma kwamba huu sio mradi ambao ni white elephant, bali ni mradi ambao ni real, na tunataka Watanzania waje kwanza kusoma hapa na wapate hizo taaluma zao.